Najua kuna maswala mimi huwa yananisumbua. Afadhali dada yangu nimekuona. Mimi nataka uniambie kwa nini nyie wasichana mnapendaga wazee, hampendi vijana, mnapendaga wazee, ni kwa nini?
Kwa sababu wazee wana
Ongea sana, ongea sana.
Kwa sababu wazee wana maokoto. Nyie mna maokoto. Nyinyi mjifanya masamboy. Masamboy faona yeye anataka kuongona wanawake. Eh? Bora mchukue vibabu. Wazee na wana maokoto.
Ko vijana hatuna hela.
Ah, nyinyi mna hela. Hapo nyinyi kijanga mna suruali.
Hela.
Basi bado 10,000 hapo.
Ngoja, sikiliza nikwambie. Unajua inatakiwa na nyie sasa, yani mwanaume kukupa hela inatakiwa umshawishi, mupeti peti, fanya mambo kama mtoto wa kike ili alizika, atakupa hela tu. Atakupa. Ukiona mwanaume akupi hela, yani ujue bado, yani labda sio chaguo lako.
Katika swala nalikataa, sio kule. Yaani nyie mnapenda tu kuongona wanawake basi. Kwa hiyo bora nijijange vyabo wenyewe anasema. Kwa hiyo usinipotezee muda wangu.
Ah, sasa njoo bana tuongee.
Usinipotezee muda wangu mimi na kazi zangu.
Naenda wapi? Rudi bana tu. Jamani, umeona sasa nimemuuliza. Jamani vijana, tafuteni hela. Mimi nachosema tu tutafute hela. Umeona msichana huyu nimemsimamisha kabisa, kasema kwamba wazee ndo wanatoaga hela.
God have mercy upon us.
Nimemuuliza kwani mnapendaga wazee? Kanielekeza vizuri, nadhani mumeona. Kwa jamani vijana. Wewe kama kijana ndugu yangu simuonee wivu nani demo wako umhudumii. Ndugu yangu hudumia. Watoto wanataka hela mwanangu, hawataki mambo mengi, ndio maana unakuta limzee lina ndevu kama stili waya na ni mtoto mkali mwanangu, mpaka mimi mwenyewe nashindwaga kuelewa.
I want problems always.
Basi tu jamani, tuko pamoja, mimi naenda zangu vijana, ndio hivyo, pambaneni, tafuteni hela jamani, tafuta hela mwanangu.